Na kuziondoa nadhiri zako. Utaondoa nadhiri mbele ya watu, unasema Mungu vyenyewe nilishakutolea unaviua. Haiwezekani. Wengine wamedanganyika katika utoaji wao, wako wanasema ya kwamba Mungu anajua sina kitu, natoa roho yangu. Mutima gwani bili bindu vyawe, mutima gwani nakugabira, ugukorese kolozezi Yesu, mutima gwani nagutanga imwawe, mutima gwani bili bindu vyawe, mutima gwani nakugabira, ugukorese kolozizi Yesu, mutima gwani nagutanga imwawe. Unasema unatoa roho yako. Ukisema vile Mungu anasema ukufe, esi utakubali kufa? Sasa unatoa roho yako namna gani? Kila mtu ingelikuwa vizuri mwenye anasema anatoa roho yake wakati ya ujenzi akufe ile siku, kwa sababu roho mahali ilipo si ndio roho itakuwa. Na wewe unatoa roho, ache kutaniwe sasa. Wakati sasa unataka enda, sulisha enda, unatoa roho ukufe basi, hakuna mwenye atakubali. Mungu anataka pesa zitolewe kusudi sinagogi lipate kujengwa. Huyu akida alisaidia kwa ujenzi wa hekalu, na hekalu ni mahali maalumu pa kuweza kuabudu, au sinagogi ni mahali maalumu pa kuweza kuabudia Mungu. Naye ukisoma Biblia pia katika Matendo ya Mitume sura ya 10 versi ya 31 na versi ya 4 utakuta Kornelio naye anatajwa. Naye hakukuwa Mkristo, lakini alitafuta Mungu kwa maombi na kwa sadaka. Ndiyo maana Mungu anamwambia kupitia malaika, maombi yako, haleluya, na sadaka yako vimekubaliwa na Mungu. Hizi siku mbele watu watowe, bako wanasema tunatoa juu ya mapasteri. Kuko pasteri atakubeba mbinguni? Ulitoa juu yake juu ya nini?